Ni makabiliano yaliyochukua muda wa masaa 17. Wakati huu wote wavamizi wanakabiliana na wafugaji eneo la Suyan, kaunti ya Samburu nchini Kenya. Ripoti kutoka kwa kamishna wa kaunti ya Samburu Abdurazak Jaldasa zinaarifu kuwa wavamizi 9 waliuawa kwenye makabiliano hayo, wafugaji 5 pia wakapoteza maisha na wengine 3 kujeruhiwa vibaya.
Saa hii tuko sehemu ya Suyan msituni pale hiyo uvamizi ilitokea jana na asubuhi ya leo. Mwili ile tumepata kuona hapa msituni ni 9 ya wale raiders walikuwa wamevamia pande hii, na wale community ingine ni mwili 5. Wote ni 14 ile wapa tuko kwa kichaka.
Kuwa haijajulikana hesabu ya ile imeenda na wale pia watu wamewawa kwa pande zote. Ile mwili imeonekana sahi ni zaidi ya watu 10, na kuna pia zingine haijaonekana, ile hatujaona, hatujajua idadi, lakini kulingana na maoni yao watu wanaweza fika watu 20 wamekufia pande hii, lakini bado mwili mingi haijaonekana kwa sababu kuna watu hawajaonekana na hajulikani kama wako hai ama wamekufa. Ningependa tu kuomba ofisi ya Matiang'i, ikiwa mtu mmoja saa ingine inakufa pahali moja tu, utaona mandege kila pahali. Kutoka saa 10 jana mpaka leo hatujaona chochote imetoka Nairobi kuja kuangalia watu wanakufia, wanasosania nini. Lakini akati inasemekana Msamburu amekufa, zaidi ya watu sasa wamekufa. Utaona mtu wa serikali akikimbia hapa, utaona ndege ya serikali, utaona kifaru ya serikali. Je, watu watakaa na njia gani pande hii? Watu watakaa na njia gani?
Wavamizi walifanikiwa kutoweka na ng'ombe takriban 500, polisi wakisema kuwa wanaendeleza msako wa wavamizi hawa, lakini kufikia sasa bado wavamizi hao hawajapatikana. Dennis Chisaka, EATV saa 1.